Katika siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia, na kauli mbiu ya mwaka huu wa 2021 inasema, ewe mwananchi, pinga ukatili wa jinsia sasa. Ni wajibu wetu sote, wajibu wa wananchi, wajibu wa wazazi, wajibu wa walezi, wajibu wa wanaume, wajibu wa wanawake kupinga ukatili wa jinsia sasa. Tunafahamu kwamba kuna sababu nyingi zinazopelekea ukatili wa jinsia, na katika hizi sababu zote kila mmoja anao wajibu wa kuweza kuzipinga, yaani wa kuweza kujizuia, wa kuweza kutafuta namna nyingine ambayo anaweza kazuluhisha haya matatizo ili kuweza kupinga ama kuepuka huu ukatili wa jinsia. TAMWA tunaamini ya kwamba ukatili wa jinsia unaepukika. TAMWA tunaamini ya kwamba hata watu waliokosana wanaweza kukaa chini katika meza ya masuluhisho na kuzungumza kwa kustahimiliana bila kusababisha ukatili wa jinsia. Ewe mwananchi, pinga ukatili wa jinsia, kwa sababu ukatili wa jinsia kwanza ni kosa kisheria, lakini jambo la pili ni jambo ambalo linaleta kuumiza, linaleta athari kwa familia, linaleta athari kwa mtu binafsi kisaikolojia na hata kimwili, lakini pia linaleta athari katika maendeleo ya nchi. TAMWA tunaendelea kusisitiza kwamba Tanzania isiyokuwa na ukatili wa jinsia inawezekana. TAMWA tumekuwa na miaka 34 ya kupinga ukatili wa jinsia. Ni kweli kwamba wapo wanaodhani kwamba katika hii miaka 34 pengine kuna jambo ambalo hatujafanya, kwa sababu siku baada ya siku bado masuala ya ukatili wa jinsia yanaongezeka. Hata idadi ya data zinaendelea kuongezeka kwenda juu, na aina ya ukatili wa jinsia inabadilika kutoka ya namna moja kwenda ya namna nyingine. Kwa mfano, miaka 34 iliyopita kulikuwa kuna ukatili wa mitandaoni, lakini hivi sasa kumekuwa na ukatili wa mitandaoni baada ya kukua kwa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo TAMWA kwanza tunao mkakati mkubwa wa kuendelea na hizi harakati. Hatuamini na wala hatutakaa tuamini ya kwamba tumeshindwa kuweza kumaliza ukatili wa jinsia kwa kuifahamisha jamii. Lakini jambo jingine, sisi pia tunaona kwamba ukatili wa jinsia umeeleweka katika jamii, kwa sababu hapo mwanzoni miaka 34 iliyopita watu walikuwa hawazungumzi masuala ya ukatili wa jinsia. Walikuwa wanatoa visingizio ya kwamba labda aliyekatwa mkono ndiye aliyekosa, ama hata haonekani. Inakuja tu kushtukiwa mtu amekatwa mkono na ameshapona, atakuja kusingizia kwamba ilikuwa ni ajali. Lakini sasa hivi hizi taarifa zinatoka na zinatangazwa. Hizi taarifa zinakwenda katika vyombo vya dola, yaani polisi mpaka na mahakamani, na kisha wale waliofanya haya wanahukumiwa. Lakini zaidi ya hayo pia na sheria zimekuwepo. Na tumesikia hivi karibuni, yaani siku ya uzinduzi wa hizi siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia, Waziri Mkuu alisema kwamba serikali sasa inaenda kuja na adhabu kali na sheria ambayo itatoa adhabu kali kwa wote wanaosababisha ukatili wa jinsia hapa nchini. Kwa maana kwamba imejulikana kwamba ukatili wa jinsia imekuwa ni janga na ni jambo ambalo hata serikali sasa inataka kuingia kwa undani kuweza kuhakikisha kwamba hizi data za idadi ya watu wanaofanyiwa ukatili wa jinsia, watoto, wasichana, wanawake, zinashuka chini.